Karibu mwana michezo, langu jina ni VICA 7 Vika 7 na hii ni sports update ya Rimoy Digital, na kubwa zaidi bwana ni kuhusiana na Norway, Kibu Denga Kibu Denis Prosper, na za kikachero zinasema kwamba Kibu Denis ameenda kwa Madiba, na kubwa zaidi ni kushughulikia dili lake na moja ya klabu tajiri. Lakini safari hii bwana ni kwamba Kibu Denis amepata baraka za klabu ya Simba na si kama ambavyo ilikuwa awali mwanzo wa msimu au tuseme wakati wa dirisha kubwa la usajili ambavyo ilitokea Kibu Denis kutokujulikana alipokuwa, wengi wakisema ya kwamba ameenda Norway kwa ajili ya kwenda kwenye majaribio na kusaini mkataba na timu ya huko nchini Norway, lakini kwa safari hii ameelekea kwa Madiba kwa maana ya nchi ya Afrika ya Kusini, South Africa. Wazungu wanasema hivyo kwenye kulishughulikia dili lake na moja ya klabu ambayo ni klabu ya nchini huko Afrika Kusini, ikiwa ni moja kati ya klabu utajiri sana hapa barani Afrika. Lakini pia ni kwamba hajasafiri tu, ili mradi amesafiri kama ambavyo ilikuwa awali. Kwa mara hii amezungumza na klabu ya Simba kwa maana ni mchezaji halali wa klabu ya Simba na kwenda kulishughulikia dili hilo, na Simba wamempa baraka za yeye kwenda kulishughulikia dili hilo na klabu hiyo ambayo imewekwa kwenye mabano, haijatajwa kwamba ni klabu gani ambayo Kibu D ameenda kuishughulikia. Taarifa hii imetolewa na CEO aliyepita. CEO aliyepita unaweza ukajua ni nani? Wengi nadhani mnamfahamu bwana, ila mimi simtaji hapa ni nani, lakini kubwa zaidi bwana Kibu Denis kutokana na performance, licha ya kwamba msimu huu hajaonyesha performance kubwa kama ambavyo msimu ulioisha, licha ya kwamba anaendelea kujitahidi kurudi kwenye performance yake ya awali, lakini kuna vilabu ambavyo vinamhitaji na ndio maana hata siku ya jana kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, Kibu Denis Prosper hakuonekana kwenye mchezo ule na kuripotiwa kwamba kuna changamoto za kifamilia ambazo ameenda kuzishughulikia pale nchini Marekani, lakini iko tofauti na wengi ambavyo mlikuwa mkifahamu. Kibu Denis ameenda pale nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kushughulikia dili lake. Hizo ni tetesi ambazo tuko nazo kuhusiana na Kibu Prosper, Kibu Denis, Kibu D mkandaji. Baada ya dili lake la dirisha kubwa kufeli, je, dili hili la dirisha dogo litafanikiwa ama itakuwa vipi? Endelea kukaa karibu zaidi na Rimoy Digital kwa habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kote ulimwenguni. VICA 7 Vika 7 langu jina kwenye mitandao ya kijamii ni official Vika 7 Instagram pamoja na TikTok, lakini pale Facebook ni Vika 7. Na kwa imekaa njema kabisa, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.